Mambo vipi Tanzania? Mambo barabara kabisa, ni kukaribishe kwa mwaka 2020 katika Racing Show, kipindi cha kwanza kabisa kwa mwaka huu ambapo ndio tunafungua msimu. Ni Jumapili safi, Jumapili tulivu kabisa ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kujua msimu au kalenda ya mwaka 2020 inaanza vipi. Jina langu ni Captain Mike Maluwe, nipo na David Matete pamoja na Mdoi Kibai. Mambo vipi wazee?
Safi safi.
Habari za mwaka mpya?
Pamoja nawe.
Na 2020 hii tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga mastori na kuangalia kalenda ya mbio za magari. Tutaangalia kalenda ya Tanzania jinsi inavyokwenda, lakini pia tutaangalia kalenda ya Africa Rally Championship na tutaangalia kalenda ya East Africa Rally Championship. Zote kwa pamoja tutaangalia, je, mambo yanakwenda mazuri? Basi nakusihi tu uendelee kuwa nasi hapa katika Racing Show, usiondoke hapa. Tutakaporejea moja kwa moja tutaanza na kuangalia kile ambacho kimetoka hapa. Mambo ni burudani kabisa ndani ya Racing Show. Na asante kwa kuendelea kuwa nasi. Basi mambo ndio hivyo ambavyo nimekwisha kujulisha kwamba tunaangalia kalenda za mbio za magari. Tunaangalia National Rally Championship, tutaangalia East Africa Championship, lakini pia tutaangalia ile ARC, yani Africa Rally Championship. Matete, labda nianze na wewe. Tumeangalia kalenda, yani kalenda tayari imekwisha toka ya mwaka 2020 ambayo imeweka vitu vyote hivyo.
Na 20 ya
Tuna maana tuna rally yetu ya Tanzania, tuna rally ya East Africa, lakini pia tuna ARC.
East Africa na tuna ARC.
Kwa mtazamo wako ukiangalia kalenda ile, umejifunza nini au unapata picha gani kwa competition ya Africa?
Okay, hii kalenda imetoka wakati mwafaka na tunafurahi kwamba kuona kuna event imeongezwa ya hii East Africa Rally Championship, na ninachokiona ni kwamba hii ni initiative ambayo imefanyika na hawa viongozi wa vyama vya michezo wa magari huku East Africa, lakini nafikiri inawezekana kukawa kunatokana baada ya kuona ARC haifanyi vizuri sana na labda hawapati backup kubwa kutoka kwa FIA pamoja na kuwasukuma kuanza kuonyesha kwamba okay, mtu ambaye anaweza kaandaa au event kama hii baadaye ikitoka hapa, what the way forward ya kuweza kuiboresha ikaja kuwa nzuri zaidi. Lakini ndio nachokiona kwamba wao wamejiongeza, wame step up na sasa hivi wameongeza event nyingine ambayo itakuwepo ndani ya mizunguko hii yote ya local rallies ambayo ita include sasa na ARC ndani yake. Ingawa sasa Kenya wana WRC, kwa hiyo haiwezi ikawa na event tatu katika championship moja. I mean championship tatu katika event moja. Kwa hiyo ndio maana wataifanya ile Guru Nanak ndio itakuwa ya East African Rally Championship, alafu hizi mbili zingine ARC pamoja na WRC zitakuwa hapo Julai. Kwa hiyo unaweza kuona ni itakuwa ratiba nzuri sana ambayo itawafavor watu wa East African kuliko watu wa ARC, kwa sababu kumbuka kama Tanzania tutakuwa na rally ya mwisho katika East Africa, I mean katika ARC, rally ya mwisho katika event zote. Ni sio jambo zuri sana kitaalamu, lakini ndio tutafanyaje? Nafikiri ndio tulipoangukia, labda kuna sababu za msingi zimesababisha hivyo. Na Burundi pia kwa sababu wapo kwenye East Africa, kwa hiyo nao kwa mara ya kwanza nao watakuwa wana mzunguko, na huo mzunguko utakuwa compulsory, yani lazima competitor waende Burundi kusudi uweze kuwa qualified, uweze kushinda kuwa champion kwa ajili ya event. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba inatulazimisha au inawapush au inatangaza East Africa kwa kupitia Burundi ambao walikuwa hawana event, walikuwa wanapitia Rwanda na wengine wanakuja hadi Kenya, wakina Valerio, wakina Bukera. Kwa hiyo sasa hivi naona itakuwa ni kitu kizuri.
Ukijaribu kuiangalia hii East Africa Championship, labda Mdoe unaweza ukanisaidia katika hilo. Nini ambacho unaona kwamba je, competition katika hii East Africa inaweza ikaongezeka zaidi kutokana na ARC kuwa ni shindano ambalo labda ni la gharama ya juu zaidi?
Michael, ni kweli ukiangalia ARC muundo wake na Na event yake inavyofanyika ni kwamba ina utofauti sana na tulichokibuni au walichokibuni viongozi wetu kitu hiki cha East African Rally, kwa sababu ni kwamba East Africa itakuwa kwanza kabisa ina faida kwetu kwa sababu ni itachezwa ndani ya mzunguko wa nchi za Afrika za East Africa na ni nje kabisa ya nchi za Afrika, kwa sababu ukiangalia kabisa tangu mwanzo, ukiangalia muundo wenyewe wa ARC ulivyo ni kwamba ulikuwa mgumu sana, ulikuwa ni mpana kwa wakati huo, lakini sasa hivi umekuwa ni mfinyu sana, na kila siku inavyokwenda ni kwamba kuna nchi zinajitoa kwenye hii championship. Sasa inapofikia pale ilipo kwa sasa hivi ni kitu ambacho hakileti morali kwa madereva wetu wala hakileti maana sana kwa madereva wetu, lakini itakapoingia kwenye hii champion ya East Africa ni kwamba itaingia champion hii itakuwa ni kubwa, na huu ni mwanzo tu, lakini itakapofika labda mzungu mara ya pili au mara ya tatu utaona itakavyokuwa iko kubwa zaidi, na ndio maana umeona hata Kenya kwa sababu wana event tatu kubwa, wameona namba ya East Africa inaweza ikawa kubwa zaidi, na wanajaribu kucontrol namba wakati wa WRC. Kwa hiyo kwa sababu wanajua kwamba ARC haina namba kubwa ya competitors, ndio maana wameamua kuijoin pale kwenye WRC, lakini wameitoa East Africa kwa sababu wanajua kabisa namba ya East Africa inaweza ikaja ikawa kubwa na inalazimu kuichezeshwa ndani ya Kenya kuliko hata hiyo ARC. Kwa hiyo wameona ngoja tuitenge, tuitolee kwenye special event, na wameiweka hapo kwenye Guru Nanak, na tutaona jinsi gani itakavyokuwa na watu kutoka nje ya mipaka ya Kenya kwenda kucheza pale kwenye hiyo Guru Nanak.
Tukijaribu kurudi pale pale kwenye, mimi nachoangalia ile competition na kalenda jinsi ilivyo kwa madereva wetu wa Tanzania hapa. Ukijaribu kuangalia nani unahisi wako tayari kutoka kwenda kucheza hiyo East Africa Championship?
Kwanza Mike, ukitaka kucheza total ile East Africa Champion ni lazima ukubali kwamba kuna rally uachane nazo ndani ya nchi yako. Hiyo ni lazima kwa sababu
Lakini kalenda inamruhusu kutoka kwa sababu kuna gap zipo.
gap zipo, lakini ukiangalia gap zilivyo na ukiangalia na rally zinavyofanyika, na kama unataka champion ile ya kweli kabisa, mi naamini tu kuna rally lazima zitakutoka za ndani, lakini sio za nje, yani ukimaanisha ile East Africa Champion yenyewe, kwa sababu huwezi ukawa umetoka umeenda Uganda, halafu ukija ukiangalia kati ya Uganda na kwenda kucheza East Africa halafu na rally ya nyumbani, lazima kuna rally moja hapo itakupita tu, kwa sababu huwezi ukatoka kule ukaja hapo ukaenda moja kwa moja kucheza rally, lazima uta step down.
Kuna gap ya kama wiki 3.
Sidhani kama itakuwa na vile vile kitu
Na ndo maana event Tanzania tuna event 7 mwaka huu.
ndio
Na East Africa Challenge Championship ziko 5.
ina event 7,
Ziko 5 6, ziko 5.
Ziko tano, ziko tano
ziko 5
Yes.
na zipo ndani ya nani, zipo ndani ya kalenda zote.
ndio
Yani kiukweli impact ipo, lakini ni ndogo sana, ambazo kama una sponsor unaweza ukazifanya. Yani unaweza ukafanya local rally na bado ukatoka, kwa sababu jinsi ambazo yani ile rally yetu ilivyokuwa organized ni kwamba Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi na Tanzania, yani wote tumeweka kalenda zetu pale, tumeweka kalenda zetu pale, alafu tumeangalia zile tarehe sahihi ambazo zitamfanya mtu asije
kwenye event moja.
Asitafute sababu
akakosa event ya nyumbani.
ya nyumbani kwake.
Kwa hiyo kama una sponsor nzuri, kiukweli, kama una sponsor nzuri basi unaweza kufanya hizi event, lakini kama huna itakulia tabu, kwa sababu unaweza ukawa unasubiri spare event ipo karibu, au unasema ngoja niende Kenya, kumbe huko spare, yani kutakuwa kuna upinzani fulani hivi ambao utakufanya utashindwa kuperform kutokana na uchumi umekubana.
Kwa hali halisi ukiangalia madereva wetu, nani unahisi anaweza akatoka?
Okay, kwa haraka haraka sana kuna madrivers ambazo unaweza kuona kwamba huyu anaweza akajicommit akafanya. Kwa mfano Mimi ninaona kabisa Hari Singh wanaweza wakatoka wakaenda kufanya kwa sababu wana gari na wana preparation, ingawa preparation zao inaweza ikawa zisiwe bora hivyo, lakini kwa sababu ni mwaka mwingine, kwa hiyo inategemea timu yao itakuwa imebadilika, inaweza ikawa bora kwa sababu wana gari nyingine, pia wana vitu vingi ambavyo inabidi wavi apply viweze kuendana na hali ya sasa ya kiushindani. Na kingine pia Majipoa anaweza, lakini sioni nafasi yao kwa sababu hata rally zao tu za hapa loko wanashindwa kufanya, ingawa wanakuwa wana time au hawana. Lakini kikubwa zaidi pia kuna watu ambao wanaweza kufanya, kina Munge pia anaweza kufanya hiyo rally, kwa sababu ukiangalia jiografia ya East Africa ni sio kwamba unaweza ukazunguka sana, na hicho ndio ambacho kinawapa favor viongozi wa michezo, ni kwamba unawezekana kufanya event, ina maana unaweza kwenda Uganda ukafanya event, unaweza ukaenda Rwanda, unaweza ukaenda Burundi, unaweza mtu wa Kenya anaweza akaja hapa Tanzania, hivyo hivyo, yani hatupo nani sana, ni kilomita ambazo zinaweza zidi labda 1500 hivi, 2000 hivi, yani ni is fair kiukweli kwa kufanya championship ya kuzunguka cross country.
1500, 2000.
Kwa hiyo hicho ndo ninachokiona. Tuna madereva ambao wana uwezo wa kwenda kufanya, lakini wanahitaji support ya sponsorship ya kuna watu.
Mimi kwa driver kama Mzee Gurpal nina imani sana kwamba ana uwezo wa kucompete nje ya Tanzania, lakini sijajua bado ana kitu gani.
Yes, Mzee Gurpal anaweza. Na
Hebu Mdoe, hii wewe unaionaje?
nia yake hasa, interest yake hasa.
Yaani kuna kitu ambacho mimi nakiona labda kwa madereva
Madereva wa kwetu waoga, ni waoga, yani tusipepese macho, ni waoga kwa sababu hata ukiangalia hao wanaojaribu kutoka wanatoka kwa kudokoa, na yani kuna vitu vinawapush kwamba fanya, lakini yani hawako ile yani straight kwamba mi nataka nifanye kitu fulani. Unajua, kutojiamini na kwenyewe vile vile ni mmojawapo ya sababu ya kushindwa, kwa sababu unapoogopa kwenda kucheza sehemu kama Kenya, kwamba eti Kenya kuna watu kama akina Kalitundo, sijui akina Balde. Mimi nataka nikwambie, si tumeanza kwenda Kenya kutoka Tanzania, wachezaji wetu washawahi kwenda Kenya wakiwa hao akina Kalitundo, akina Balde hawapo, akina Omar hapa, akina Ahmed wameenda Kenya kucheza rali, wakina hao watu hao wakiwa hawapo, lakini waliweza kucheza rali na wakafanya vizuri. Mara moja tu nani Ahmed ndo alicheza akawa
kaweka rekodi pale,
Super special stage.
kwenye super, yani alianza kutoka kabla ya muda, wanasema hivi. Ndio kitu ambacho kilisababisha alipigwa penalty akawa na muda mkubwa sana wa kuweza kukava ile time, lakini aliweza kwenda na walikuwa na uthubutu huo. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa watu wetu hao tuliokuwa nao, yani mtu yule wa kusema kwamba niende nikacheze sehemu ambayo ina ushindani ule wa hali ya juu hakuna. Na hii imekuwa ni tabia ya kinchi, maana hata ukiangalia hata Wakenya wenyewe vile vile, mtu ambaye anathubutu yupo pale Kenya, anafanya vizuri Kenya, ana uwezo mzuri, lakini akijaribu kutoka unaanza kuona jinsi ile pesa yake inavyokuwa iko chini kabisa, mpaka unajiuliza kwamba huyu ni yule fulani ambaye kule kwao walikuwa wanasumbua. Kwa hiyo kwa hapa kwetu Tanzania si kwamba watu hawawezi, ila madereva wetu wana uoga. Sasa huo uoga ndio utakaosababisha hata hii East Africa itakuwa ni ina watu wachache.
lakini huo
Mi nahisi huo uoga haupo sana, lakini kikubwa hapo kinachocheza ni budget ya timu na timu. Mbona kuna watu wameenda, Hari Singh ameenda,
Sani
Sani ameenda, Daram ameenda, tena wameenda nchi tofauti tofauti, yani wale wameenda Kenya, Daram ameenda Uganda, Huel ameenda Zambia, Huel ameenda Kenya, Tufel ameenda Kenya.
Tufel
Yani namba ipo na wote hao wanaenda, sio kwamba wanaenda tu kwamba walikuwa wanaogopa, la, walikuwa wanaenda kwa sababu walikuwa na budget, walikuwa na sponsorship ambayo ilikuwa inaweza kuwawezesha wale.
Uganda
Me I'm telling you brother, unaweza ukaenda kule ukaperform, lakini unaweza usiperform inavyotakiwa kwa sababu ni sehemu ya kujifunza. Hata Wakenya wenyewe wanahisi kwamba wao ndio bora zaidi, wanahisi kwamba katika championship Afrika yote wao ndio wako vizuri zaidi, lakini mbona hawana outlet? Wana outlet chache.
wanakuja wakina Karen Patel hapa, lakini
Wanakuja wakina Karen first event yake Toka maisha yake ya rally yote ni ile pale Guru Nanak alishinda Kenya, nafikiri alishinda Arusha, ndio rally yake ya kwanza kushinda toka akimbie kote, ameenda hadi WRC, ameenda wapi, ile ndio rally yake, na ile imetokea tu, anything can happen, na hiyo ndio inaweza kummotivate akafanya vizuri zaidi.
Kenya, Arusha.
Akataka kucheza event nyingine akakung'uta vumbi. Rally ipo, pressure ipo, na unaweza kufanya matokeo yoyote ukafanya vizuri.
Mimi nafikiri uoga kwa madereva wa nchi zote wana huo uoga. Na kama labda na kutoka kuprove hilo unaweza ukaona hata hao Kabras ambao wana budget nzuri pia nao kutoka ni issue.
Onkarai alikuja Arusha.
Na walikuja kama timu Arusha. Onkara alikuja juzi kama kuangalia, lakini nakumbuka mara ya mwisho walikuja pale kama 2016 kama sikosei.
Yeah, alikuja na Porsche, alikuja
Walikuja na Porsche zile wakina nani, wamekuja vizuri tu pale, hata nani huyu Kavena alikuwepo,
Quinton Mitchell nani? Na Mila akashinda pale.
na Mila akashinda.
Alikuja vile vile na Tajbir.
Kipindi kile walikuwa wanakuja kwa sababu zile njia zilikuwa zinatumika kwa ajili ya East Africa Classic. Kwa wakawa wamekuja na Porsche kwa ajili ya kuja kutest. Lakini tumeweza kuwaona hao, hiyo timu imetoka ilienda Zambia. Nini wamekifanya?
Unajua ndo hicho ninachosema. Utakapokuwa muoga alafu unacheza nyumbani sana ni tofauti na mtu anayetoka nje. Ukiangalia sana kwa mtu kama Onka. Onka ameshakuja Tanzania mara mbili. Ni sio mara moja. Alikuja Arusha akacheza, alikuja na Arusha tena akacheza Guru Nanak.
Hapa.
Mwanzo kabisa alikuja alicheza ile event ambayo alikuja yeye na Quinten Michel. Quinten Michel akati yuko na ile Subaru N16. Ikaja ikafa engine akalitaya. Lakini yeye alicheza akiwa na N12. No, N10.
Antena alikuwa nayo.
Sio N10, alikuwa na Evo, alikuwa na Evo 10, alikuwa na Evo 10.
Alikuwa na Ivoteni?
Alikuwa na Evo 10 ya ile ya Kabras. Tena zilikuja mbili, moja ikafa, yeye akacheza mpaka ikaisha. Lakini ukiangalia jinsi alivyokuwa anatoka na ili ujue kwamba kutoka ndio siri kubwa ya kuweza kuwa una uwezo wa kushindana popote. Angalia hata huyu
Manvir.
wa no, sio Manvir, nyuma kabisa.
Oh no.
Unaongelea nyuma kabisa. Unapoongelea nyuma tunamwongelea Jaspin Chate.
Kibos.
Chate.
Chate aliwahi kuja hapa akiwa na Evo 9, Evo 8 hapa Tanzania. Tukacheza naye Kisarawe
Kisarawe.
Sprint Tazara.
kipindi kile. Tukacheza kipindi kile nani akacheza sprint yetu ikawa ni iko Tazara pale, tukaenda kucheza naye kule.
Tazara.
Bahati mbaya gari haikumaliza. Ndio mwanzo wa yeye Chate, tunaanza kumuona Chate akiwa na mwili mkubwa kama Sani. Lakini baadaye alivyoanza kuwa ametoka, sasa hivi Chate huwezi ukamlinganisha na watu hawa ambao tunawaongelea leo. Tayari ameshakuwa improved zaidi kwa sababu anatoka. Hilo ndio lililomkosti mtu kama Kalitundo. Kalitundo sio mtu wa kutoka, ni mtu wa nyumbani tu. Na ndio maana ulivyoona wamefika Zambia kule, yani huwezi ukaamini kama ni yule Kalitundo au ni yule Boldi ambaye unamjua kabisa kwamba akifika pale kwenye ardhi ya Kenya anafanya nini.
Terrain tofauti. Terrain za Kenya ziko wide kama za Arusha.
Ndivyo.
Unakata.
Yaani hicho ndio kinachokosti.
Nanyoosha tu.
Lakini unapoenda kwa sehemu kama Zambia, wewe Zambia umeona ni miti tupu.
Miti tu kule.
Twist.
Yaani lazima uifuate njia ilipo.
Lazima uende na racing line, bila hivyo ukitoka nje basi ujue umevunja gari. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha hata hao watu wetu wa Tanzania hapa tuwaone kwamba wanauoga, na hili kama halitachukua nafasi yake ya wao kutaka kutoka na kutotumia vizuri hii East African Champion. Kama hawatatumia hii East African Champion, basi tutabaki tu na watu wa midomo, tutabaki tu na watu ambao ni mabingwa wetu kwa kuwasemea sisi, si mabingwa kwa kuonekana. Sababu Tanzania shida yetu ni kwamba tukiwa kwenye magrupu tuna mabingwa tayari, mabingwa fulani bingwa, yani kwa sababu tuna chat WhatsApp fulani anajua hiki anajua hiki, lakini all of all lazima utoke upambane, ndio utaonekana wewe ni bingwa.
Uganda madereva huwa wanatoka. Tumemwona Chikankane amekuja sana Tanzania. Yasin Nasa amekuja, pamoja na kwamba Fitidis amekuja, lakini wapo madereva ambao Uganda pia nao hawatoki.
TDs.
Na ni wazuri. Sebuguzi, Arthur Blick, Alwi.
Alwi.
Alwi kuna kipindi alitaka kuja Tanzania.
Alwi alienda Kenya. Yes.
Lakini alienda Kenya, alicheza rally ya Kenya mwaka jana. Mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Lakini akashindwa vile vile kuperform. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini tunazitatuaje?
Ya, changamoto hizo ni zipo na watu wengi ni sema ukweli, katika nchi East Africa wanaongoza kwa kutoka, basi Uganda wanaongoza kwa sababu wana wastani mzuri. Mara nyingi Kenya wanaendaga kufanya event karibia hata tatu au nne ambazo sio ARC, lakini wanaenda gari moja mbili zinaenda. Hapa wanakuja Yasin Nasa, tushaona hapa amekuja, Fitidis ameshakuja, Esa
Mohamed Esa, Emmanuel
Emmanuel Kato,
Esa yule wa nani, Adam Esa Rauf, ameenda hadi Iringa, unaona anapiga hadi loko zile za Morogoro, yani fresh kabisa, na unaweza kuona na pesi yake inaongezeka, anajua kabisa anachokifanya.
Esa yupi? Adam Esa Raufu. Adam Esa hapa alikuwa nyumbani. Jas Mangat
Mangati ni Waganda wanafanya vizuri sana, nafikiri wanapata ile support ya individuals, yani kwa sababu kwao wanakwenda sana kwa sababu kwao rally ni kama dini, ni kitu kikubwa sana, ni zaidi ya mpira.
na wanakwenda sana Rwanda.
Kwa hiyo unakuta sasa passion ambayo wanayo ni ile strong, tofauti na sisi Tanzania ambayo tunayo wengi tunaangalia sana mpaka mtu apate sponsor, yani sponsor kubwa, lakini wao sponsor ndogo ndogo wanaokota shilingi mbili mbili, hadi kuna mtu amechangiwa gari kabisa na mafansi, yani watu wameungaunga hadi amepata gari. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto hizo zipo, lakini nyingi zaidi zina base kwenye kiuchumi. Ndio maana unakuta hata FIA wanajaribu kuboost, ndio maana hata ARC mimi nahisi haifanikiwi kwa sababu wana sababu pia za kiuchumi. Tunahitaji gari mpya, tunahitaji stage nzuri, tunahitaji organization nzuri ya hizi klabu zetu hizi, sijui association, sijui federation zetu zinabidi ziendeshwe kisasa, inabidi ziendeshwe kitaalamu, kimaslahi zaidi, yani zisiendeshwe kama kujitolea au yani ziendeshwe kibiashara zaidi, kwa sababu tumeona huko worldwide watu wanafanya vizuri, kuna manufacturer nzuri, kuna magari sasa hivi inabidi yaje huko Afrika yafanyiwe test. Tumeona Guy Botterill sasa hivi yupo na ile R4 kit, anaenda nayo hivyo hivyo, na inabidi ije kucheza na amesaini kucheza ARC kwa sababu hiyo gari inabidi izunguke ionekane ikiperform na iweze kuuzwa, kwa sababu South Africa wameanza kuzidevelop zile gari na tayari wana green light ya FIA kwamba watengeneze hizo gari ambazo zitakuwa in between ya R5 na hizi Group N cars. Kwa hiyo ina uwezo wa kuperform na ina uwezo wa kwenda vizuri kwa bajeti ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tayari ni biashara. Kwanza inamtangaza Guy Botterill na pia kingine inatangaza gari. Kwa hiyo ni complete package ambayo inabidi ifanyike. Kwa hiyo sasa kwa hali ya kiuchumi ambayo tunayo ndio hiyo tunapata shida. Bado watu wana Group S, bado Tanzania juzi hapa tumekuwa na champion anaendesha Group S GC8 gari ya mwaka 95. Unaweza kuona. Yaani mtu anashangaa gari ya mwaka 95 bado inashinda mpaka sasa hivi. Yaani na hiyo ni overall, sio kwamba group category. Ni kitu cha kushangaza, na hiyo yote inatokana na uchumi wa mtu, madereva wana pesi, lakini ndio hivyo uwezo wetu ulipoishia. Kwa hiyo argument ni kwamba pia financial status ya hizi timu ambazo zinakuwa supported kidogo zina hali ambayo sio nzuri.
Kwa ishu kubwa, pamoja na kwamba Matete Mdoe amezungumzia uoga wa madereva, lakini sababu nyingine ya msingi pia budget.
Budget.
Michael, mimi unajua niko tofauti sana kwa sababu mimi nafikiri
Matete nani Mdoe, subiri, unataka kuja kuzungumza. Hebu sasa hivi tumsikilize Mzee Satinda kwanza.
sawa.
Kama ndo chairman wa commission hiyo. Yeye kalenda anaionaje? Hiyo East African Championship anaizungumzieje? Madereva wetu wamejiandaaje au wameongea nao nini? Tumsikilize ili atuweze kwa upande wake kama club, kama association wamejipangaje.
Kalenda wa mwaka 2020 tumeanza na event 7. Tulitarajia kwamba event ya kwanza ingekuwa Moshi tarehe 7, 6 na 7, lakini kwa bahati mbaya Moshi, klabu ya Moshi Kosa sponsor. Kwa hivyo mchezo ilikuwa iwe cancelled. Bahati mzuri klabu ya Arusha wameipokea hiyo eventi. Kwa hivyo hiyo eventi baada ya kufanyika Moshi tarehe 7 na 8, sasa itafanyika Arusha tarehe 14, 15. Hii ndio itakuwa event yetu ya kwanza kuanza mwaka wa 2020. Kwa hivyo mchezo ni 7 mwaka huu. Wa pili baada ya kufuata hii itakuwa Dar es Salaam ambaye itaandaliwa na Mizizima Motorsports Club. Baada ya hapo tutakuwa na Iringa. Mwisho event tunafunga mwaka huu ni mwezi wa Novemba. ARC tutakuwa nayo Septemba tarehe 14, 15 tena Septemba. Baada ya hapo ndio itakuwa event moja ya mwisho ambaye Arusha Motorsports Club wataifunga mwaka. Kwa hiyo kwa jumla tuna event 7. Tunaomba kwamba hizi 7 tuiweze kuweka kwenye kalenda, na tunaomba maklabu waanze kujitayarisha mapema, ila dakika mwisho wasije wakakosa sponsor. Maandalizi inatakiwa kwamba unaanza mapema kabisa kutokana na event uliopanga. East African Championship ni kitu mpya ambaye tumeianzisha mwaka huu. Tulikuwa na haja ya kuanza East African Championship. Hiyo sio kwamba tumeanza sasa hivi. Kipindi cha zamani, kipindi cha 70, 80, mwanzoni hii kipindi ilikuwepo. Tulikuwa madereva wa Kenya, Uganda, Tanzania wanashiriki kati kwa kati, wenyewe wana cross border participation. Na tulikuwa tunatambua madereva na tulikuwa tunampa points. Mwishoni ikaja imekufa hiyo East African Challenge. Sasa tumeona kwamba sisi wenyewe kwenye East Africa lazima tuwe na changamoto vile vile, kwamba madereva wetu wawe wana uwezo wa, yani ukisema uwezo, yani wengine hawana uwezo wa kwenda event za mbali, lakini watu wa Arusha wanaweza kwenda Nairobi, inakuwa rahisi. Watu wa Nairobi wanaweza kushiriki Arusha, Dar es Salaam inakuwa kidogo rahisi. Na Uganda vile vile, madereva wa Uganda unajua wanakwenda popote tu, wale kwa wao mchezo ni namba 1. Nchi yao ni nadhani reli ni kwanza kuliko football. Kwa hiyo wao wanapenda mchezo. Kwa hiyo ilikuwa muhimu sisi wenyewe kwenye nchi zetu za Kimaafrika tuanze East African Challenge. Kwa hivyo mwaka huu tumeweka eventi 5 kwenye kalenda. Sasa tusingeweza kuanza East African Challenge yenyewe peke yake kwa ajili hatuna sponsor moja. Kwa ajili ya championship hii tunahitaji fadhili au sponsor moja ambaye anaweza kudhamini mchezo zote nchini. Lakini tukaona njia rahisi ya kuanza hiyo championship ni kuiweka pamoja na Africa Rally Championship. Africa Rally Championship inafanyika Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda. Kwa hivyo tumeamua kwamba tuweke raundi 5 ya Africa, hiyo East African Rally Championship. Kipindi cha mwisho, shootout ya mwisho itakuwa Burundi. Shori Burundi naye wanajitahidi, nadhani mwaka ijayo watakuwa kwenye Africa Rally Championship calendar. Kwa hivyo madereva wetu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda wanafanya hizi ARC 3. Kwa hiyo kama wanashiriki kwenye hizi ARC naye watapata pointi humo humo ndani kwa ajili ya East African Rally Championship. Na vile vile East African Rally Championship tumeweka kwamba isiwe na kwamba unaweza kushiriki na gari group yoyote. Sio kama ARC kwamba utapata pointi kama unashughulika unaendesha gari group N au R4, R5. Kwa hivyo kwenye East African Championship class ambayo wewe utaendesha utapata pointi zako. Madereva, unajua Mike, kama mwaka jana entry level yetu Tanzania ilishuka sana. Kwenye mchezo kabla ya hapo tulikuwa tunapata gari 15 kwa mchezo moja. Lakini karibuni mwaka huu, mwaka iliyopita tulishuka mpaka 10. Madereva wengi wanalalamika kwamba hawana uwezo ya kifedha, hawana sponsor, kwa hiyo wanashindwa kushiriki.
Kwa hivyo mimi nategemea mwaka huu pengine tusishuke zaidi ya 10, ila tupande zaidi ya 10. Kwa hivyo madereva vile vile waendelee kutafuta sponsors, na sisi vile vile tunajitahidi kutafuta sponsor, lakini kupata sponsor ni kweli kazi ni ngumu. Mishindano ina insurance yake mbali. Huwezi kutumia insurance ya barabarani ambayo una kwenye gari uweze kutumia kwenye mishindano za magari. Mishindano za magari inabidi uwe na insurance yake mbali. Shauri wewe unafanya compete. Sasa tulikuwa na changamoto lakini tumekusha resolve. Kuna kampuni moja ambaye wamekubali watupatie insurance. Kwa hiyo tunawashukuru. Mwaka huu nadhani tutakuwa hatuna changamoto tena ya insurance, tumekusha resolve.
Huyo ni mzee Satinder Birdi ambaye ndio chairman wa Motorsports akitueleza tu bayana kuhusiana na kalenda. Nirudi sasa kwako Matete.
Yes.
Ulichokuwa nani Mdoe.
Doe.
Ehe. Unasema wewe uko tofauti kidogo.
Unajua Mike, ni kwamba kwa nini watu wanachukulia mifano sana kwa Waganda, Waganda, Waganda. Kama unakurudisha kumbukumbu nyuma, Tanzania, Kenya, Uganda tulitengeneza kila watu na icon yao. Na sisi tulivyoachiwa ile icon na wale watu wa mwanzo walioingia kwenye mashindano wakawa wanatoka wanatengeneza timu kubwa. Sisi ile tuliacha tukatengeneza timu za kifamilia. Hilo ndio litu ambalo lilitutoa. Wenzetu wa Uganda wale walibaki kwenye ile ya kwao kwamba kila mtu anatengeneza grupu lake, hawakutengeneza timu za kifamilia, wao walibaki na zile grupu zao. Mfano Uganda kulikuwa na Riaz Kulji na Emmanuel Kato, wale walitengeneza magrupu yao. Yale magrupu yaliendelea na mpaka leo hii unaona magrupu yale yapo mpaka yamebaki, yapo ya kwa kina Chikankane, wanakaa wanatengeneza mipango yao kigrupu. Sisi tulivyoachwa na timu kama Stado, maana Stado haikuwa ni familia moja, ilikuwa ni ya watu mmoja mmoja huko wanakuja wakatengeneza timu kama Stado. Sasa sisi tulivunja Stado, kila mtu akabaki na timu ya familia. End of the day unakuta mtu hata kumwambia kwamba bana, ukimshauri bana, sasa wewe hebu tujaribu kutoka hata twende tukafanye fundraising, anakwambia hebu nenda wewe kafanye, alafu mimi nitasema ni kweli mimi nataka niende nikafanye nikacheze. Matokeo yake ni nini? Tukawa tuna grupu la watu ambao tunabishana tu kwamba huyu fulani bwana hawezi, hawezi, anaweza, hawezi, anaweza. Matokeo yake ndo haya tunayoyaona sasa hivi, kila watu wanatengeneza timu yao ya kifamilia, lakini unakuta Birdi Rally team, sijui Daram Rally team, sijui Majipoa Rally team. Ukienda ukiingia ndani mle ni wao wenyewe. Sasa unashindwa kuelewa timu hii ina tatizo gani, maana hawawezi kulitoa nje kutokana na kwamba wakilitoa nje wataona labda ni shame hivi au ni nini. Lakini kama tungekuwa tunatengeneza magrupu timu si, yani sio zile timu za kindani, timu tutengeneze kimagrupu, halafu tubaki na klabu zetu.
Kwa mfano ilivyokuwa Sierra Zulu Rally Team. Tunamuona Sierra Zulu Rally Team yuko Jamil Khan anaipeperusha.
Ndio. Ile sasa ndio ilikuwa Sierra Zulu, na alivyoondoka Jamil ndani ya Sierra Zulu, nini kilichoendelea?
Si ndio?
Tuliendelea tu kuona tu kwamba kuna Majipoa Rally Team basi, lakini ile Sierra Zulu haipo. Yaani ule ukweli ni ubaki pale ukweli kwamba blandi ya Majipoa alikuwa nayo Jamil. Alivyotoka yeye ndani ya Majipoa mle kwenye ile timu, na kila kitu kikawa kimebaki kwao wenyewe Majipoa. Leo hii wewe unamtoa mtu kama Jamil ndani ya ile timu, halafu unatarajia nani ataendesha? Kwa sababu unakuwa na upcoming wengi, unatengeneza hawa kina Altaf na yule mdogo wake nani yule Shahzadi.
Shahzadi.
Sawa, hatukatai kutengeneza timu ya generation nyingine, lakini je, Una stick vipi kwenye wale ambao unataka utengeneze champion? Mimi nakuhakikishia mpaka leo Sierra Zulu ndio ingekuwa ni timu ambayo ina champion mpaka leo imeshikilia. Kwa sababu gani? Financial wako vizuri, magari wanayo mazuri, wana dereva mzuri na upcoming wao ni wazuri, kwa sababu ndani ya Jamili katengenezwa Nadim, katengenezwa Naim.
Na hivi.
Na ukiangalia kati ya Naim na Nadim, Nadim yuko vizuri zaidi kuliko Naim. Hilo lazima tuseme ukweli. Na Nadim ni champion material kabisa. Yaani hata akishika gari, akienda section unajua kabisa kwamba huyu kesho atafanya kingine zaidi ya hiki.
Kuna Adili akazaliwa.
Akazaliwa Adil ni madi kabisa, yani ukimtia kwenye gari yani anachanganikiwa, yani haeleweki. Kwa hiyo ni mtu, yani wakawa
Kwa kuna Shahzadi
Alafu ndo
wanatengeneza hivyo.
hapa.
akuja Shehzadi sasa.
Ukienda ukimwangalia Shahzadi unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho ndani yake kingekuwa kiko transparency, ile timu iko transparency, ina mipango ina. Unajua shida ni kwamba hatuwezi kutengeneza. Unalalamikaje kwamba bwana mimi sina udhamini wakati hatujui mipango yako?
Kwa kuna ubinafsi yani.
Ubinafsi upo, yani ni ukweli usiopingika. Timu zote, watu wote wanaocheza rally Tanzania wa binafsi, kila mtu anafanyia chumbani kwake manani mipango.
Timu kama Hari Singh, timu kama Hari Singh
Lakini mi nachokiona kwamba inaweza kawa sio binafsi au binafsi, lakini kikubwa ni kwamba hizi timu sio za kibiashara. Yani hicho na yani ungekuwa umetenganisha kidogo. Yani hizi timu sio za kibiashara. Yaani ina maana mtu unaweza ukasema una nani, lakini mtu anakwambia bwana unajua hii hela hii kila rally labda natumia milioni 12 kwa gari moja. Kwa hiyo unaweza kukuta labda wao wanaona kwamba tunacheza tu for fun kwa sababu hatuna interest ya kuziingiza au kuirani hii timu kibiashara. Kwa hiyo unakuta ndio maana akishindwa kucheza basi anasema zitapaki tu hapo, nikipata hela nitacheza. Kwa hiyo hicho mimi ndo nachokiona.
Unajua, ngoja nikwambie Matete, ni kwamba rally ni bango lililopana sana. Sasa hivi tunazitaja hizi timu, unajua hivi tunavyozitaja tayari tushazipa mileage. Hiyo ni ukweli. Zikitoa gari zikiiweka pale kwenye section, kamera ya Racing Show ikiimulika tayari imeshatangaza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo budget ile ya kwenda kufanya marketing labda au kwenda kutoa kwa ajili ya kwenda kufanya casual kwenye nani, kwenye TV fulani au radio fulani, basi tayari umeshaiweka iko pale. Mfano tuna rally 7. Ukitengenezea budget ya rally 7 kwa kibiashara, kwa hiyo timu inafanya vizuri, matangazo yake yanaonekana. Hivi unataka uniambia hakuna return itakayopatikana kwenye hiyo rally? Lazima itapatikana
tumeweza kuona na tumeangalia impact zikoje. Hasa ukiangalia kwa Mkwawa Rally Team, tumeweza kuona kwenye Maji Bora impact yake, kuingia kutoa gari kwa mtu na performance ya driver, umeona kwamba impact ina return huku. Kwa Mkwawa unaweza kuona rally ambazo wamecheza Mkwawa yameanzishwa, umeona impact yake kwenye maji kule.
kwenye budget.
Lakini pia njoo kwenye Hari Singh huku kuna shida gani?
Yani ndio hicho ninachokwambia kwamba watu hawako wawazi. Hari Singh sio watu wa kusema kwamba hata waachie Vaisaki pale, yani waachie vitu vingine viende, yani lazima tukubali. Lazima tukubali kwamba kuna vitu vinafanyika si vya
Rally wanacheza lakini performance,
hatunaweza kusema kwa sababu tuliona
kwa sababu hao wengine tumezungumza wanachungulia, lakini hawa wanacheza season, lakini performance
No, performance ya dereva inatokana na gari lenyewe vile vile. Inatokana na gari. Gari kama imekataa terrain, mimi naweza nikasema GVB za Hari Singh ni zimekuja pasi na faida. Yaani zimekimbia lakini hazijaleta faida, hazijaleta ile changamoto ya kirali. Sababu tumeweza kuona mara nyingi hazimalizi rally kuliko hata enteni zao walizoziacha. Enteni ile moja kwa Haji Minda imeendelea kuwa ni bora zaidi, na kwa sababu tumeona imezidi kuendelea kusumbua, lakini sio zile GVB, na mpaka inafikia hatua unaona mtu kama huyu no, sio Rajpa, yule mkubwa Gurjit anaamua kwamba akachukue shedi nyingine ili aje build ili apate kutoka na gari nyingine, ni kwamba ameshaikataa kwamba na ile GVB na yenyewe imekataa, haifai, yani imeanguka.
Rajba Ajmin nani Right off.
Lakini hata hapo mwanzo kabla ya kuanguka ilikuwa haikubali terrain, inagoma, inakataa, ina matokeo yake inakufa intersection. Kwa hiyo haijafanya vizuri kutokana na yeye mwenyewe ni gari iliyomwangusha, lakini sio kwamba ni udereva wake. Hatuna shaka na udereva wa Gurjit, ila tuna mashaka na magari yao ambao walikuwa wameyaleta.
Gurjit.
Ni kwamba magari ndio ambayo yameiangusha, lakini tunapoongelea magari ambayo yameperform, tunaongelea magari hayo ya kina Majipoa, tunaongelea gari ya Daram, tunaongelea gari ya Ahmed, tunaongelea gari za kina Rajpal, tunaongea mzee Gurpal Sandhu.
Rajpal,
Ni gari ambazo zimefanya vizuri. Sasa kitu ambacho kinakuja kuwaangusha, hata wakisema sisi kwamba wao sijui ni budget, hatuwezi kukubaliana nao kwa sababu tunaona wanatoa gari hii wanaingiza gari nyingine. Sasa utasemaje kuna budget hapo? Hivi wewe unaweza ukatoa gari kwamba hii bwana hainifai, naongeza na nachukua gari ambayo iko fast zaidi, alafu useme una budget ndogo? Unawezaje kununua gari alafu una budget ndogo ya kucheza rally?
Mi naamini kwenye preparation.
Preparation hiyo.
Preparation inaweza ikafanya kila kitu, wewe ukawa bora au ukawa sio bora. Tuna madereva wengi wazuri, madereva wengi wana quality ya ile championship material, lakini unakuta hana preparation nzuri. Gari ameiona kwa mwezi, anaiona mara moja tu, yaani driver fundi ndo anapambana nayo na nini na nini, hajawahi kuiona gari kabisa mpaka siku tatu nne karibia na rally ndo anakuja yadi anaanza kuangalia gari, au ndo anaanza kutafuta turbo, anaanza kutafuta nini, kutafuta nini. With that circumstance ni ngumu sana kupata driver mzuri kwa sababu hauna time na gari, haufanyi mazoezi na kuna vitu vingi sana, kuna impact nyingi sana ambazo na hauna bond na navigator ya kuweza kufanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo unakuta kwa package hiyo hata mechanics nayo inakuwepo, inachangia kubwa sana kwa sababu uwezo hauna combination nzuri na fundi wako, au labda hauna fundi mzuri wa kuweza kufix, kwa sababu naamini umeongelea kesi ya Hari Singh kwamba kwa nini gari zao hazimalizi na nini na nini. Kuna uwezekano asilimia 50 ambayo inachangiwa na gari kuweza kuperform lazima iwe na preparation nzuri, ina maana lazima ifungwe, yani lazima ifungwe. Tunachukulia mfano wa Ahmed Huwel, gari yake imekuja ilipata kama DNF kama tatu hivi consecutive, kama hadi watu wakaona watu wakaanza kuinyoshea wakaanza kuinyoshea vidole na nini na nini na nini, lakini nafikiri
Yaani ilipofika pale ilikuwa ina shughuli mpaka msimu uliofuata. Yaani ile 2018 haikufanya vizuri. 2010 imechukua ubingwa mwaka gani? Imechukua 2018.
akakaa akajipanga akaishughulikia gari, tatizo la gari, ina maana akaichangua gari akashughulikia kwa cost zake, hatujui bei gani na wala hatuna interest ya kujua, lakini kwa cost zake gari ikasimama na ikashinda back to back rally, yani kwamba rally zote hachezi, lakini anakwambia hizi rally tatu nikicheza zote nitachukua 25 25 na nitachukua ubingwa.
2017 ndio ile gari ilikuja.
Na ni uwezo kweli, unaona kabisa hii gari inaweza, na ndio hicho hicho kwamba kwa issue yoyote gari ya rally sio kwamba gari yani kwamba imeshindikana kutengenezeka. Subaru unashindwa vipi kutengeneza Subaru? Evo 10 unashindwa vipi kutengeneza Evo 10? Issue ni kwamba preparation. Kama unapata preparation nzuri, lazima ufanye mazoezi, lazima fundi aifunge hiyo gari, lazima ufunge parts genuine, lazima ufunge kwa quality katika ubora ule ule.
Kwa hiyo tunaangalia gari sasa hivi, na maana timu ya Racing ina hope watakuwa wamejipanga vya kutosha, lakini tunachojaribu kuangalia hii Proto itaweza kuperform, yani sababu ile ambayo ilikuwa kwenye GVB zisije zikahamia kwenye Proto.
Kwa mimi niko tofauti sana, kwa sababu usije ukategemea kwamba eti leo kwa sababu Hari Singh wana Proto ile itafanya vizuri through kwamba itaenda hivyo. Waangalie changamoto aliyoipata Ahmed. Wakiangalia changamoto aliyoipata Ahmed mpaka ile gari inakuja kushika, inakuwa ni yani yeye mwenyewe akiiendesha hana wasiwasi na mafundi hawana shaka, Ni ile gari ya Ahmed. Sasa waangalie changamoto ile ndo wataweza kujiwezesha na wenyewe wajiridhishe kwamba wataiendeshaje ile Proto yao, kwa sababu hizi gari ambazo tunazichanganya zina changamoto sana. Changamoto yake ni kwamba unachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa mpaka ije ikae sawa, si mara moja. Usije ukashangaa event inayoanza tu ile gari isimalize, au ikamaliza lakini isimalize kwenye level ile ambayo tumezoea Gurjit akiendesha anafikia. Kutokana na nini? Kwanza kabisa ni mgeni wa ile gari, na madereva wetu hawana tabia ya kwenda kufanya mazoezi na magari ambayo licha hata haya magari yao ya zamani hawana tabia hiyo.
Sijui amefanya test mara moja tu.
Tumezoea kuona hata clips zinatumwa za watu wa Kenya, kila wiki mtu anaenda kufanya mazoezi, kwa mwezi mtu anaenda angalau hata mara tatu. Madereva wetu siku akienda kutesti gari, na maana imetoka kutengenezwa na fundi.
Nakumbuka Uganda, yule dereva mpya anaitwa Rupra, nani anaitwa?
Ruprai, nani anaitwa?
Yule mwenye ile
RR, VW Proto.
VW ile Proto. Yeye amemleta Tapio pale.
Ndio.
Anamtrain.
Na hiyo ndio inayotakiwa. Sasa wewe uweze ukawa umenunua gari mpya alafu uje utuambie kwamba eti sina budget.
Yasin Nasa tumeona naye alimleta pia Yasin Nasa.
Yaani ununue gari mpya.
Uganda wanafanya training pale kwenye ile circuit yao karibia every week. Kila wiki wanafanya pale.
Haya, sisi tuna circuit ngapi? Ile ya Mzizima ndo kabisa ishasahaulika. Nafikiri sasa hivi ukifika unakuta mbuyu kabisa.
Tanganyika Peka zipo bado.
Si lini umeona wewe mtu anakwambia leo kuna mtu anaenda kufanya mazoezi? Mimi nakwambia magari yote mazuri unayojua wewe Tanzania yapo hapo, lakini hayafanyi kazi, hayapo tu yamekaa.
Ewala hii ndio Racing Show, kitu cha moto kidogo. Lakini kikubwa tunaangalia challenge ambazo madereva wanakutana nazo. Je, ni challenge ambazo ziko critical au muda mwingine ni madereva tu wenyewe? Tunajua hali ya uchumi, wengi tunazungumzia hali ya uchumi, lakini pia je, pamoja na hali ya uchumi, pale unapoamua kucheza katika hiyo rally moja, performance yako ikoje? Hata mazoezi pia yanachangiwa na uchumi au ni masuala ambayo tunajiuliza? Tupate break fupi alafu tuje kumalizia. Mtazamaji wa Racing Show, tumalizie basi hapa kwa kile ambacho kinaendelea hapa. Maana Mdoe povu linamtoka, Matete naye ndio hivyo. Lakini issue kubwa hapa kuna uoga, kuna bajeti, kuna kutokufanya mazoezi na nini, lakini tunataka tuone competition ya kwanza pale Arusha, tunataka tuone ushindani kweli kweli, na maana kwamba madereva watakuwa wamejiandaa vya kutosha sana. Nirudi kwenye issue ya East Africa calendar na ARC calendar.
ARC.
Kuwepo kwa East Africa, maana hapa naona sasa hivi kuna inaweza, sidhani kama FIA wanafurahia hii competition kuwepo, kwa sababu inawezekana ikawa inaenda inaua ARC. Mimi mtazamo wangu naiona hivyo. Kwa ARC itakuwa na kwa sababu hata ukiangalia hawa wanaokwenda kucheza kwenye ARC ni mmoja ambaye mpaka sasa hivi amesha declare kwamba anacheza karibu rally 4 ambaye ni wild card kupitia kwa Guy Botterill.
Yeah. Yes.
Hatujui kwa Leroy Gomes kama atacheza, obviously anaweza akacheza, lakini hatujui kwa timu nyingine. Inaweza ikawa ni mambo ya mwaka jana.
Yeah, ni kweli kabisa Michael. Hofu yako ni hofu ya watu wote ambao tunapenda motorsport. Kwa kifupi ni kwamba ARC ni kama inafika ukingoni, ni kama imekosa malezi mazuri ya baba ambayo ni FIA. Kunakuwa kuna support ndogo au kunakuwa kuna uwezeshaji mdogo ambao unatoka kwa FIA, kwa sababu ukiangalia FIA wana event nyingi sana Middle East kule, ERC, sijui Continental, sijui nini, wana event nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana na zinaibua kitu, unafahamu? Yani zinaibua kitu. Kwa mfano kama kule ERC, wakina Lappi walikuwa machampion kule, walianza kuwa na machampion kule katika age ya miaka 24, 25, 22 kule Europe, kwenye championship ya Europe. Wameenda wamefanya vizuri. Quality ya championship ya Europe na ARC ni zina hadhi sawa, lakini kwa macho hazina hadhi sawa. Wanatumia magari tofauti kabisa, wana budget nzuri, wana sponsorship nzuri, wana mazingira mazuri, lakini huku kwa mwaka ni madereva mmoja au wawili ndio wanaofanya full championship ya ARC, ambayo ni gharama sana. Unahitaji sponsorship kubwa, unahitaji kila kitu kubwa. Kwa hiyo ile backup inafanya nchi nyingi sana zijitoe, kama unaweza kuona Kenya walijitoa, wamerudi Kenya, I'm sure wamerudi ARC kwa sababu ya WRC.
Kwa sababu tunaangalia hata Ivory Coast rally imefanyika tu juzi hapa, lakini ni gari moja,
Yes. Imefanyika juzi tu hapo. Ni gari moja ambayo imeenda na hata wameamendi sheria kusudi kwamba mtu awe comfortable, hata akiharibika gari basi day 2 anapata ile rally 2 super rally ile anacheza na anapata points. South Africa
lakini wameshindwa kwenda na nafikiri gari imeshindwa kuvuka kwa wakati.
yeah, imeshindwa kuvuka miundombinu ndo kama hivyo
Performance results zikoje?
results ndo kama hizo, amepata points ambazo zitamsaidia katika championship yake, na kama hamna mtu mwingine anagombania zaidi ya Mkararai au wale Asimu Boys Leroy, itakuwa kwake ni nzuri zaidi.
Leroy
Lakini sasa kwa ujumla ni kwamba ARC haifanyi vizuri na watu hawana interest na ARC. Kwanza gharama, sponsorship ndogo na hakuna influence yoyote ambayo inatoka kwa kuwasukuma wao kufanya vile, na ndio hicho kikubwa nakuta nchi nyingi zimejitoa. Madagascar walijitoa, Kenya walijitoa, wamerudi. South Africa ndo wao wameshabwaga. Nchi nyingi sana, ni nchi chache tu ambazo zinapambana kujaribu kuona hiyo, lakini kwa sisi East Africa, kwa mawazo na jinsi ambavyo mambo yanavyoendeshwa, unaona kabisa viongozi wetu hawana tena interest ya ARC, na baada yake tumeintroduce hii East Africa kwa sababu nafikiri hii ndio inatuwezesha, hii ndio tutaiweza na ina mazingira mazuri. Geographical position zake ni nzuri. Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi. Inawezekana kabisa ukafanya rally, inawezekana kabisa ukapata sponsorship ukafanya na utakuwa icon, utajivunia na kitu fulani hivyo, lakini sio kuwa na ARC umeshiriki peke yako, umekuwa bingwa peke yako, yani huwezi, yani hamna kitu. Yani kwa mfano kama Manville
Manvir alivyoshinda au Don Smith alivyoshinda.
rally mbili za mwisho si hajacheza na yani ana pointi nyingi, pointi CF7,
Yaani huna kushindana naye.
huna wa kushindana naye.
Lakini labda ndo wewe mtazamo wako ukoje kwenye hili la kwamba issue ni kwamba gharama zipo kwenye kuwa na gari ambayo ni homologated au issue ni budget ya kufika kwenye nchi husika?
Mike, ni kwamba ukiangalia kimtazamo wa FIA na ukiangalia na level yetu sisi wa Afrika, kiukweli kabisa kama tunataka tufanye mapinduzi yaliyokuwa ya kweli ya kiushindani, basi ni kuachana na ARC. Huo ndo ukweli, kwa sababu hatuna magari ya kununua ya kuweza kucheza level hiyo ambayo ARC, achana na WRC,
Hatuna magari ya kununua ya ARC.
FIA wameseti.
ARC, FIA jinsi walivyoseti ile regulation yao, sisi kwenda kufika tucheze kwa nchi zote hizi za Afrika, yani tuwe na nani moja ni ngumu sana. Lakini hili linataka uthubutu na umoja ulio wa kweli ili tushindane na FIA. Kwa sababu gani? Tumeanzisha,
Unashindana nao vipi sasa na wenye mchezo wao?
Unashindana nao vipi? Wao ndio wenye rally yao
nasema hivi, hili tunalothubutu sasa hivi kulianzisha la East Africa, inatakiwa kwanza kabisa tuwe kitu hiki no.
la East Africa.
Wanasema kwamba tukiruhusu
Yaani FIA ilimuume aliwaone kwamba kweli tunaweza tukafanya kitu.
sasa ina maana kwamba watu hawatanunua magari ambayo ni ya kisasa, yani zile homologated car hazitakuwa, ina maana tutacheza huku na ma protos na nini,
Tutaenda kuchukua Proto.
Michael, sisi kama tuna uwezo wa kununua Proto, Kenya wana uwezo wa kununua, Uganda wana uwezo huo, na huko nani Rwanda. Kwa nini yani ndio maana nikasema tunatakiwa sisi tulioamua tuanzishe hii East Africa tuwe na maamuzi ili wale watufuate sasa huku sisi tuliko.
watu tucheze na magari yetu.
Ehe, kwa sababu gani? Sisi tumeenda juzi tu, maana sisi tunaweza tukasema Evo 10 ni juzi tu si tunayo. Leo hata kwenye group wenu hawaitaki.
Inabidi iwe na spec za R4,
Sijui umenielewa. Sasa hilo ndio tunalosababisha sasa tunasema hivi
uwe na sijui tenki ya mafuta, sijui na nini na matakataka, hizo zote
Tanzania si gari mbili nafikiri ndio zimefanya.
ni Daram nafikiri na Grupal, hata group na kitu kama hicho.
Na Munge si nafikiri.
Maamuzi yetu sasa ndiyo yatakayotuacha sisi FIA watuite tukae nao chini. Lakini kwanza kabisa sisi tuliokubaliana kucheza hii East Africa tuwe kitu hiki Tusiyumbe. Yani mwakani mimi natarajia mwakani yani hii nani ARC Tanzania hakuna, ukienda Uganda hakuna, ukienda Rwanda
Enti za kutosha.
Uganda unajua nao wanataka kufungia, wana yellow card
hakuna.
Kwa ajili ya safety.
Ya safety.
ya safety.
Wao ni yellow card kwa ajili ya safety.
Sasa wakipigwa red card wanasema sisi ndo tumetoka kabisa.
Kwani Kenya walijitoa kwenye ARC walikuwa wako vibaya? Si walikuwa wako vizuri, lakini walijitoa kwa sababu ya kutafuta kitu cha kuweza kuwasababisha wakirudi watapewa kitu, na wameweza. Sasa sisi tunashindwaje hii sisi kama East Africa? Tuachane na hiyo habari, tukirudi watatuheshimu.
Muda unatupa mkono. Matete, kwa ufupi sana. Tuko kwenye raundi ya pili ya WRC na tumeweza kuona jinsi mambo yanavyokwenda. Tunaweza kuona Ott Tanak ameanza kurudi baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye rally ya kwanza.
Monte Carlo, yeah.
But tumecheza Monte Carlo, tumecheza Sweden. Nini ambacho unaweza kukizungumza kwa ufupi sana?
Kwa kifupi sana ni kwamba hali imebadilika sana. Kuna vitu vimeongezeka na kuna vitu ambavyo vinatia mashaka kwa kufanya kwamba hii championship mpaka sasa hivi isijulikane nani ni nani. Tukija kwanza tuongelee tu team wise kwanza, tukiangalia kwanza tukiongelea
Toyota.
Toyota wame surprise watu kwa sababu ile combination ambayo wamekuwa nayo imekuwa tofauti zaidi, kwa sababu driver namba 3 ambaye ndio driver ambao wamesema kwamba huyu bwana atakuwa ni atakuwa na disturb disturb, tunampangia vitu vya kufanya. Sasa ndo amekuwa mwiba kwa driver namba 1 kwamba yeah, surprise driver.
Surprise driver.
Sasa imekuwa ina pressure sana kwa Sebastian Ogier. Kwa hiyo nafikiri atakuja mwenyewe kujidai kwamba okay, mimi Mexico nitaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu bado nina muda wa kutosha. Na hata hivyo pia ukiangalia Hyundai nao pia kuna pressure kubwa sana ya hawa Toyota sasa ambao wamesha intervene hapo kwamba hadi Hyundai ina maana Ott Tanak na Neuville bado wana haijajulikana driver namba 1 nani nani driver tumpe priority, na ambao wanapata backup ya Dani Sordo au Blin au Loeb. Loeb alishindwa kufanya vizuri, wakamnyang'anya gari wakampa Blin. Blin naye ameshindwa kufanya vizuri Sweden, wamepaki gari wakampa Sordo.
Mshindo vizuri.
Kwa hiyo unakuta hivyo hivyo, lakini sasa tukiongelea M-Sport, M-Sport bado wanapambana na hali yao. Esapekka Lappi kidogo ameanza kuonyesha pesi kidogo ukikompea na Monte Carlo alikuwa hovyo kabisa, lakini sasa hivi kidogo ameonyesha kwamba kuna uhai. Basi hicho ndo kitafanya kwenye raundi ya tatu ya Mexico mambo atakayokuwa moto. Ogier atakuwa na best position line ya kwanza. Kuna driver namba 1 atakuwepo, Elfyn Evans atakuwa na sweep. Kwa hiyo alafu anafuatia Neuville. Kwa hiyo kuna changamoto fulani, inawezekana Sebastian Ogier akapata matokeo.
Hiyo ni WRC mzunguko wa pili, ambapo sasa mzunguko wa tatu unakwenda Mexico, wanaita Mexico, ambapo tutaangalia raundi ya tatu. Mambo ni moto kweli kweli, yani hamna anayeungua. Yani wewe uchukua hii, mimi nitachukua hii, mwingine anachukua inakuja.
Chukua hii.
Yani kwa mchuano mkali akina Thierry Neuville, sio akina Ott Tanak, sio akina Ogier, sijui au akina Elfyn, tunaweza kuona changamoto gani ambazo wanazionyesha.
Mimi nitachukua power stage, wewe chukua.
2020 kipindi cha kwanza kabisa cha Racing Show leo kilikuwa kina joto kweli kweli na joto limewaka kweli kweli hapa. Unaweza kumuona Mdoe msimu mzima tukua naye, amerudi hapa.
Kuja na nondo.
Amekuja na nondo kweli kweli, yani anataka nani yani lakini mzee tulia, ndio tunaanza. Na I hope kwamba message sent, tutakwenda Arusha na nini.
Hamna shaka, hamna shaka.
Lakini wiki ijayo tutaangalia Guru Nanak Rally ambayo imefanyika pale Kenya. Tutajua nini ambacho kimefanyika performance wise, quality ya madereva ikoje, ushindani ulikuwa vipi. Mambo yote unayapata ndani ya Racing Show. Mimi sina la ziada hapa kwa sasa, nikushukuru sana Mdoe, Matete pamoja na Mdoe. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuangalia tu msimu tunauanzaje. Kikubwa tulichoangalia ni kalenda yetu ya Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba Afrika kwa ujumla, Afrika Mashariki na ile National Rally Championship. Kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show, naitwa Captain Michael Maluwe. Nasema kwa sasa tu nikuache uendelee kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea katika Azam Sports HD na Azam Sports 2. Lakini pia tukutane juma lijalo.